Afisa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Chemba, Peter Joseph Mwambende, ametoa tamko hilo wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Chemba kuchukua tahadhari mapema, na huku akiendelea kuwasisitiza wananchi walioko katika kata ya Mrijo kuchukua tahadhari hiyo kutokana na historia ya Mrijo.
Kwenye wilaya yetu ya Chemba tuna baadhi ya kata ambazo ni kata hatarishi kwa namna ya jiografia ya kata hizo zilivyo. Na hapa naona Mheshimiwa Suti ananiangalia akiwa anainama chini. Kata yake ya Mrijo ni kata ambayo kama tusipochukua tahadhari tunaweza tukajikuta tunatumia nguvu nyingi sana na muda mwingi kuokoa na wakati mwingine kupeleka misaada ya kijamii kwenye eneo lile. Kwa hivyo basi niwaombe waheshimiwa, tutumie nafasi hii kuwaelimisha wananchi namna ya kukabiliana na hayo ambayo yanaweza kuwa majanga ambayo yatatutaka twende kuwaokoa. Jambo la kwanza la kufanya ni kuwaomba au kuwataka, kuwaagiza na kuwaelekeza wale wanaoishi mabondeni waondoke kwenye hayo mabonde, na ikiwezekana wahamishe mali zao, kwa maana ya kama wana vyakula watoe huko mabondeni wapeleke kwenye mahali ambapo panaweza kuwa salama, na wao wenyewe pia wahame kwenye hayo mabonde.
Aidha, mbunge wa viti maalum Chadema Kunti Majala aliendelea kuwasisitiza wananchi wa Chemba waliopo katika maeneo hatarishi kuepuka maafa ya mvua za El Nino, kuhama mapema ili kulinda nguvu kazi ya taifa.
Ombe wananchi wa wilaya ya Chemba waone namna gani sasa wale ambao wako kwenye maeneo hatarishi waweze kuchukua hatua mapema kutafuta maeneo ambayo hayataleta madhara kwao wao, lakini pia hata kwa serikali, kwa sababu tutakapopata maafa lazima serikali ingie tena mfukoni, ile fedha badala ya kupeleka kwenye shughuli za maendeleo itabidi tuwahudumie wao kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata chakula, wanapata makazi. Lakini pia tunaweza watu wengine, maafa haya yanapotokea mvua zikiwa nyingi, watu wanapoteza maisha. Kwa hiyo tunakuwa tumepunguza pia nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo ni wasihi na kuwaomba sana waweze kuchukua hatua kwenye swala zima la uwepo wa hizo mvua nyingi tulizoambiwa na mamlaka ya hali ya hewa.
Kweli kwenye kata yangu kunakuwa na changamoto mvua zinapokuwa kwa wingi kama za 2018 19. Kwa hiyo na mwaka huu baada ya hali ya hewa TMA kututangazia, kusema kweli tumekuwa na wasiwasi ndani ya kata yangu. Kuna vijiji vinne huwa vinakuwa na mafuriko, kijiji cha Oluboloti, kijiji cha Mrijo chini, kijiji cha Mkulali na kijiji cha Kaloleni. Vijiji hivi kusema kweli mvua zinaponyesha huwa kuna nyumba zinaingiliwa na maji, mashamba yanachukuliwa. Kwa hiyo tunapaka sasa tunawaambia wananchi kwenye mikutano mbalimbali na kuwatangazia kwamba wawe makini ili katika mvua za mwaka huu 2023-24 ili waweze kujihami kuondoka kwenye mabonde na kwenda kujihifadhi sehemu za juu kwa ndugu na jamaa.
Kwa upande wao wananchi wameendelea kuwasihi wananchi wenzao ambao wana mtindo wa kutokuamini mamlaka na utabiri wa hali ya hewa kuacha tabia hiyo na badala yake kuamini kuwepo kwa mvua zinazotarajiwa kunyesha mwaka huu 2023 na kuchukua tahadhari mapema ili kuondokana na maafa yatakayojitokeza.
Mvua za mwaka huu zimeshajionyesha ni mvua za El Nino, na tukiambia mvua za El Nino sio za mwaka huu tu, iliwahi kutokea El Nino. Mfano kama Mrijo tuliona waliweka mahema, kwa hiyo na mwaka huu inawezekana tena ikatokea kama hayo, basi tuwe tumeondoka mapema.
Kweli waweze kuchukua tahadhari ili kujikinga na balaa hilo nchi hii na kuipa serikali hasara kwa ajili ya kutuhudumia sisi badala ya kuleta maendeleo.
Kutoka wilayani Chemba, mimi ni Niza Mafita.